Anza mstari wa 5 mpaka wa 8. Mwanzo 37. Kama una usingizi lala. Kama unaona nateseka, mwambie please, please. Weka kichwa yako hapa begani ulale. Mwambie lala, eh. Alafu mwambie lala lala. Wow. Mwanzo 27, anza 5 mpaka 8.
Yusufu akaota ndoto,
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Rudia hapo tena.
Yusufu akaota ndoto,
Una ndoto wewe? Kanisa una ndoto? Kanisa una ndoto? Kanisa una ndoto? Hebu kwanza nisomee Mathayo 10:36. Halafu ninaondoka. Na raha peke yangu. Sitaki tena tena. Wacha. Hebu twende. Hebu Mathayo 10:36.
na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Hebu soma tena hapo. Hebu soma tena hapo. Hebu soma tena hapo. Hebu nisomee tena. Ehe. Ni nani wanaweza kuzimisha ndoto zako? Ni watu wa nyumbani mwako, ni watu wa mjini kwenu, ni watu unaowajua, ni watu wanaokuelewa. Na adui za mtu ni wale alio pamoja nao.
Ni wale wa nyumbani,
Ndugu zako ndio maadui zako. Ndugu zako nyumbani mwako ndio wanaozima ndoto zako, lakini wataipata mwaka huu, wataona moto, wataona, wataona. Adui ya mume anaweza kawa mkewe, adui ya mke anaweza kawa mumewe, adui yako anaweza kawa ndugu yako, adui yako anaweza kawa baba kwa mdogo, baba kwa mkubwa. Wale wa nyumbani mwako ndio maadui, wanajua ulivyolala ulivyoamka, ndio wanaoambia ndoto zako, ndio wanaopanga kuzima. Na adui za mtu, jibu. Na adui za mtu,
wale wa nyumbani mwako,
na adui za mtu. Mama kule ni wapi? Watamu. Mtu anayetoka Chakama anajua Watamu uliko wewe, atakurogaje? Hawezi. Lakini yule mjini kwenu anakula. Bwana asifiwe sana. Mama ni wapi wewe? Sabaki. Mtu anayetoka Dongo Kundu anakujua ulivyoamka wewe, anajua mipango yako wewe. Basi ukono ufanikiwi ni wale wa kwako, asema Dongo Kundu bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini kwani wapi wewe? Kwa Upanga. Je, watu kutoka Mareni wanakujua wewe? Wanajua ulivyoamka, wanajua ndoto zako. Basi wanaokufunga ni wa Upanga. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo adui za mtu, nijibu vizuri, adui za mtu, adui za mtu.
wale wa nyumbani mwako.
Ninakula naye, ninacheza naye, kumbe mwenzangu kikulacho kumbe kibu. Haya, haya. Bwana asifiwe sana. Nisikize vizuri, nisikize vizuri. Leo niko na wewe, leo tushinde hapa hadi niking'oe, hadi ufanikiwe. Hakuna haraka leo. Kikulacho kumbe kibu. Munakula pamoja, munacheka pamoja, munasalimiana asubuhi, maana huyu ni ndugu na huyu ni ndugu na huyu ndugu na huyu ni dada. Ndiye mchawi, ndiye mchawi, ndiye mchawi asiyependa ufanikiwe, ndiye anayesimama kudimu ndoto zako. Lakini leo utaona moto. Sitawaachilia, sitawaachilia. Hata kama ni rafiki yangu si nini, wataona moto ukiwaka. Wataimba wimbo wa Mama Naragwa, wataimba wimbo wa mama. Turudi Kwenye mwanzo, turudi kwenye mwanzo sasa. Sasa usikie na huyo kijana sema nimeota ndoto. Akaota ndoto tena.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Ehe. Ehe. Wanamchukia kwa ni ndoto tu. Wanamchukia kwa nini? Hasidi hana sababu.
Amen.
Hasidi. Hasidi. Hasidi, mwangalie mwenzako vizuri. Halafu usimulunge, usimulunge. Mwangalie kwenye. Mwangalie kwenye. Hasidi hana sababu. Hasidi. Hasidi mtacheka nyote sana. Hasidi anachokiwaza ndani yake ni kukumaliza. Hata ongea. Ni heri mzinzi anaweza akatubu, ni heri mwizi anaweza akatubu, ni heri muuaji anaweza akatubu. Munafiki munakula nyote, munacheka nyote, kumbe mwenzangu naona. Hasidi, hasidi. Hata mkitoka mnavaa nguo moja uniform, mnaongea lugha moja, rafiki yako. Unanipata vizuri? Ukipata mchumba usiambie huyu, atakuwa rafiki yako, rafiki yako ataibadilisha, atamwambia mchumba, waniona mimi, hujui yule mwingine si akamwambia nikwambie story. Amjaze story, kesho kesho kutwa amekudilete. Anakualika harusi rafiki yako, amejitengua rafiki yako, mnakula naye, mnacheza naye, kumbe. Bwana asifiwe sana. Amen. Unanipata vizuri? Unanipata vizuri? Anayesababisha ufutwe kazi za workmate. Anayesababisha ufutwe kazi ni mfanyakazi mwenzako. Anayesababisha ndoa ivunjike ni mwenzako wa karibu. Anakuchochea, anakuchochea, anakuchochea. Hasidi, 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 hasidi. Anaitwa nani?
Sidi.
Anakaaje? Nafiki, munafiki, munafiki. Anafunga siku 7, unafikiri anafungia vizuri, anakufungia wewe akumalize. Anaimba kwaya, mnaimba kwaya pamoja. Bwana ametenda. Munafiki, munafiki. Mwaka huu sita achilia hata moja, tawakanyaga shingo wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hasidi, mahasidi, mahasidi. Yusufu akaota ndoto, akawaambia ndugu zake, jameni, nimeota ndoto. Jameni, nimeota ndoto. Ni dhambi hiyo? Ametukana mtu, amedharau mtu, amedhulumu mtu, amekula vyako, amelala mwenyewe, ameota mwenyewe, ameeleza ndugu zake, jameni, nimeota ndoto. Una ndoto wewe? Una ndoto? Sitanyamaza mpaka ikamilike. Bwana asifiwe sana. Hehe. Basi ndio akaona moto. Masidi, twende mstari wa 9 mpaka 11.
Akaota tena ndoto nyingine,
Akaota ndoto nyingine tena, akawaambia ndugu zake, angalieni, nimeota ndoto nyingine,
akawaambia ndugu zake, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama juu ya mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
nimeota mwezi, jua na mwezi na nyota 11 zimeniinamia.
Na nyota 11.
Amekutukana, amekudharau, amekudhulumu. Kuna mara jirani, twende chuo.
Akawaambia baba yake na ndugu zake.
Ehe,
Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota?
ehe, wewe mwanangu, wewe mwanangu, wewe mwanangu. Haya kaka, mandoto kaka kwako kaka, ndoto yake, ndoto gani unaota? Hata ni babako nami nitakuinamia na mamako pia. Wewe ndoto zako wewe. Na hapa wandugu wamenuna, wandugu wamenuna. Ukianza kubarikiwa, watoto wako wakianza kupata kazi, saidia na shilingi 50. Anataka akuoge naye, Azime ndoto yako. Hakuna mshirika wa Safina ndoto yake itazimwa mwaka huu. Hakuna, hakuna. Nitasimama kama nabii wa Safina, nitanena kwa ujasiri, nitaomba kwa ujasiri, nitafanya kwa ujasiri, bila woga, bila wasiwasi, hadi ufanikiwe na hitaji la moyo wako, hadi Yesu apokee sifa ndani yako. Pata ndoto, pata ndoto, pata ndoto, pata ndoto, pata ndoto, pata ndoto. Twende chuo.
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Ndugu zake wakawaendea kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu.
Enda mstari wa 18.
Wakamwona toka mbali,
Wakamuona kutoka mbali, na kabla hajawakaribia
na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Amekosa nini? Hebu endelea.
Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana ndoto anakuja.
Ehe. Ehe. Ehe.
Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo.
Ehe.
Kamuue.
Twende tukamuue, kisha tumutupe katika birika mojawapo. Halafu
Nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Mchawi wewe. Mchawi. Sema mchawi huyu.
Chawi.
Mchawi. Huyo bwana watoto anakuja na tumuue, wamalize ndoto yako. Wanasema kisha tumutupe, halafu tuone ndoto zake zitafanya nini. Ndoto ni zako, maono ni yako. Umewaambia hawa ndio ndugu zako ambao kwa halali wanafaa kuchochea ili ndoto zako zikakamilika, lakini imegeuka, hao ndio wazima ndoto zako. Waliweza 25, 26 kitaumana. Wameweza, lakini 26 hapa nota hapa, nota hapa. Waliweza 26 mwaka huu 25, mwaka huu 26 kitaumana, kitaumana. Kila unapoanza uchumba akijua unavunjika, kila ukianza uchumba wakijua unavunjika, kila ukianza uchumba wakijua unavunjika. Mwaka huu kitaumana, mwaka huu kitaumana. Dawa ya asidi mimi niko hapa, nimepewa dawa zote za asidi. Wow. Wow. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengine wazazi kama paka, kila akizaa katoto lazima akakule mwenyewe kwanza, hata kukula tena mwaka huu, na akifanya mchezo ataenda siku 6 chini mchana mchana mchana. Washirika wa Safina watalindwa usiku na mchana. Nitasimama katika zamu, nitawaombea. Roho wa Mungu awalinde, hakuna mtu atadhulumiwa mwaka huu. Kwa hiyo maasidi wote niwaambie, pasta amesema hii, si kwamba nakwambia siri. Enda ukalitangaza, enda ukali. Naliongea nikiwa nimeshika microphone. Washirika wangu watalindwa usiku na mchana, na lazima nione wanafanikiwa. Maasidi wapende wakatae.
Sipende.
Wow, mama nipe tano tuone, waambie hakuna mnyanyasaji kanisa hapa, na bunge litaendelea, na bunge litaendelea, utafanikiwa. Unanipata vizuri? Wewe hujui, nilipoenda kutembea 26 niliporudi nilikuona huko unaendesha gari yako.
Nilikuona huko 26 unaendesha gari yako, ili wale watu washangae, anaendeshaje gari na mimi sikumpa kazi, na mimi niko mamlakani. Kuna ndoto, kuna ndoto wako nayo, kuna ndoto wako nayo. Nimesoma mpaka yote utakuja. Nani ana ndoto? Yusufu akisema nimepata ndoto nyingine, niliota ndoto juzi, kaambia nimepata nyingine, nina ndoto mpya. Akaambia ndugu zake, wakazidi kumkasirikia. Una ndoto ya kuenda ng'ambo. Kwenye 26 nimeona kuna 26. Kawaambie wewe ni pastor uko nakwenda. Kawaambie wewe ni pastor. Wale marafiki wale marafiki wale waliokuja pale kazini. Wale. Bwana asifiwe sana. Sikiza vizuri. Kuna watu hapa Mungu amewapa ndoto lakini zilikuwa zimefungwa. Mwaka huu ndoto zote zitafichuliwa wazi. Pokea, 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 pokea. Ndoto zako pokea. Mama ndoto anakuja, wachaje. Mama ndoto anakuja, wachaje. Pastor ndoto anakuja, wachaje. Wewe, basi kila kitu na wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mmechoka au niendelee? Mmechoka au niendelee? Wow, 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 wow. Sikiza nikwambie. Una maadui wengi sana wavunja ndoto zako. Nisikize vizuri. Ndiposa nimetakiwa kukwambia waoga wote hawatafanikiwa, na wajinga na wengine ni wavivu hawatafanikiwa. Nisikize vizuri. Watu wa kweli maadui wa kwanza, washirika wako maadui wengine. Bwana asifiwe sana. Kila unapoanza kupata ndoto, huzuka wapinga ndoto zako. Leo naomba upate ujasiri wa imani, watu kupata tena, hawatokupata tena. Wengine walikuwa wanakwambia mpaka watu utafuka, utakufa wewe, utakufa, utakufa, utakufa. Hatufi. Nisikize, mwaka huu hatufi, tunatimiza ndoto zetu. Mathayo chapter 2. Matthew chapter 2. Matthew chapter 2. Anza 13. Wacha mimi niende. Nami pia naenda Mathayo chapter 2 verse 13.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondokeni mchukue mtoto na mama yake
Ondokeni, chukueni mtoto.
ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Bwana asifiwe sana. Beba ndoto zako, tunza ndoto zako. Herode uko hapo nyuma. Yusufu alikuwa ndugu zake. Hivi Yusufu anaambiwa Herode uko hapo nyuma, anataka mtoto amalize. Chunga mtoto wako, ficha mtoto wako, tunza ndoto zako, tunza ndoto zako, tunza ndoto zako. Akizijua Herode ataziua. Mungu, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto, akamwambia mchukue mama na mtoto, enda naye Misri, kafiche mtoto. Ndoto yako ya biashara wataimaliza, ndoto Safina, Safina, chunga ndoto. Enda mstari wa 20.
Akasema, ondoka mchukue mtoto na mamaye, ushike njia ya kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto.
Ehe. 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 Maana amefanya nini?
Wamekufa.
Soma tena mstari wa 20.
Akasema, ondokeni
Ehe. Sasa chukua mtoto, sasa ondokeni. Mwende wapi?
Israeli.
Maana asoma vizuri nawe.
Wamekufa.
Maana
Maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto.
Sasa rudi, maana
Wamekufa walioitafuta roho ya mtoto.
Sasa rudi, maana yule mzima ndoto amekufa. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Mame. Usi. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Sasa. Bwana asifiwe sana. Sasa rudi makaoni. Maana alikuwa kina mtoto nasi hatutaachilia mpaka wachimbe watu hawachimbi chini. Kuchimba wapi? Bwana asifiwe sana. Nisikize vizuri. Adui anayekutesa wewe hatutaachilia mwaka huu. Heri huyo mtu afanye nini? Aokoke au akuachilie au achimbe chini. Afanye nini? Mambo ni mangapi? Matatu. La kwanza aokoke kabisa. La pili aachane na wewe, na la tatu kama ameshindwa na haya mawili, mkimwona mwambie pasta amesema, na alikuwa ameshikilia microphone akasema, wewe heri ufanye nini? Uokoke au uachane au we, sikiza vizuri, naongea neno la salama, siongee mzaha. Nataka ufanisi wako ili Mungu apewe sifa. Mafanikio yako ni sifa, lakini ujue Herode anakutafuta, ndugu zako wanakutafuta, watu wa kwenu wanakutafuta, majirani wanakutafuta, lakini hawatokupata. Vaa ujasiri, vaa imani, vaa ujasiri, vaa imani. Najua wametesa wengi, wewe unajua wametesa wengi, wewe unajua wameumiza wengi. Si wewe, si wewe, si wewe, si wewe hapa, si wewe mshirika wa David Changawa, si wewe. Kwani huyu mwanaume anajisikiaje? Najisikia nimejaa Yesu na Roho Mtakatifu, naweza kanyaga nipapase. Bwana asifiwe sana. Nikihubiri injili hii Safina bila kuogopa wala kutishika, maana mwaka huu ni wangu wa kufanikiwa. Hata wakalia machozi, lazima Safina ijengwe, lazima Safina. Nani asema tunajenga? Bwana asifiwe sana. Waliweza wachungaji, watu watakatifu, wakantilia sumu ili nife, maana wanasema na bebo washirika wa kwao. Haya, nekuza kwenu mino shibihawe Dadi nilikuita, James nilikuita, mami nilikuita, madam nilikuita, mama nilikuita, Nawe nilikuita, nawe nilikuita, nawe nilikuita, nawe nilikuita. Haya, washirika watu ulienda kuwachukua wapi mimi mwanangu? Nenda hakuna maneno. Haya ndienda kuchukua washirika watu wapi? Utamuona na hizo huduma zake. Harusini wakachukua sumu. Oh. Mwanangu ameandaa simu life. Sasa kama ni kwenu sina, kama ni sina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakanitilia sumu kali harusini. Nilikuwa nende wili. Na sijui kama nilipatwa na nini, sasa twende zetu nyumbani. Twende haraka. Twende. Niliondoka katonge kamoja, nikaokota mnafu, nyama za kukaranga na za boilo na maini, mwanangu sikula sikudara. Kumbe tunapitisha. Ndakanichimba. Bibi ya Bishop Masiga akaona nyama mafuta ya meleka, akaokota mnofu akakula. Wale Mombasa alishindwa kilicho akalaza wiki mbili. Gari ilienda mbio, tunarudi mwanamke watu wameshindwa. Kaingizwa hospitali, food poison 3 weeks. Wote. Mimi tena nyumbani kwangu mzima. Ilikuwa Jumamosi. Ilipofika Jumapili, nilipoenda wakati tuko pale Central, kwenda pale church. Nataka nijaribu kuhubiri. Hapana, haviwi. Kaanza kutapika hapo. Tena kasema jamani, je, kama nilipita. Haya. Kaambia Pastor Mtengo, wewe hubiri. Kama ilikuwa asubuhi. Wewe hubiri. Katoka nikaenda pale kwa Alite, wanaita chetu wanaita Angel of Mercy. Pale kwa Angel of Mercy. Mungu anasema umekula sumu, akamwambia jana jioni sikula kwangu na asubuhi pia mama Diana alitakia chai siku sikula. Jana jioni sikula na hata asubuhi sijakula. Basi hii ni sumu ya chakula, ni sumu gani? Sikuelewa mimi. Niliwapenda wachungaji wenzangu sana, kawaheshimu sana. Kwa ni watu watakatifu. Unakula nao, unacheka nao. Mama, ukiona wanakuchekea, ukiona unacheka nao waza mara mbili mbili. Baada ya miezi miwili ikawa tunafunga ndoa hapo. Mzee mheshimiwa akaja kwa ile ndoa, halafu ananiuliza, kule harusini ulikuwa? Eh. Ile chakula ulikula? Eh. Hakukuwa na shida? Ah. Mzee mheshimiwa tu, mzee mheshimiwa alikuwa hapo vizuri hapo, anakuja anaambia, nataka nipewe huo mshuko huu, nipewe mimi. Kule harusini umekala hapo? Eh. Chakula mwega? Eh. Bwana asifiwe sana. Tukanyamazia hapo. Ika baada ya muda kama miezi miwili akaja tena, akaanza swali hilo hilo. Kaambia sasa sikuachilie mpaka uniambie. Ila siku nilikuwa nilikuheshimu wakati ule, lakini saa hii heshima kando, utaniambia mzee. Hapa ni mimi na wewe niambie au tuonane. Uniambie au tuonane vizuri sasa hivi. Tutacheka cheka vizuri sana, lakini tuona umeenda wrong side, tunabadilishana. Utaniambia kulikuwa na nini? Ah, unajua wale wenzako wanasema walikuwa washirika wa watu ndipo wanakutia sumu. Oh, kwa walitia sumu chakula ni. Eh, lakini si kama kulikuwaje, lakini waliweka wewe. Na yeye ni mmoja katika timu. Asewa